Zaidi ya umri. Sawa? Na dalili kama nilivyosema, umri unaanzishwa na kitu kinachoitwa sekunde. Umeelewa? Wanasayansi kila wanavyosema kusema kitu fulani kinakwenda mbio, wakina Bacon, wataalamu wa sayansi wanasema kitu kinachokwenda mbio sana kuliko kingine duniani hakuna zaidi ya mwangaza huu, nuru. Ukiwa na tochi yako sehemu ya kiza fa ukaiwasha tap, namna vile mwangaza unavyoenda kasi, anasema spidi ile haipatikani katika kitu chochote. Wao wamesema mwangaza, wengine wakasema sauti inakwenda mbali sana sana, we saizi iko upande wa pili. Qur'ani inakataa, inasema hakuna kitu kinachokwenda mbio zaidi kuliko dakika au sekunde. Kwa nini? Kwa sababu ili ujue kwamba mwangaza au sauti inakwenda mbio kuliko kitu kingine, lazima upate cha pili cha kushindanisha, na hakuna ila sekunde. Mwenyewe utasema hivi hivi, mwangaza unakwenda kasi sana kwa sababu kwa sekunde 3 unakata masafa kadhaa. Tafuta kingine, hakuna zaidi ya sekunde. Hii inamaanisha nini? Maana yake sekunde iko mbele, mwangaza uko nyuma. Sekunde iko mbele, sauti iko nyuma. Na dalili ni hiyo. Sote hapa kila mmoja ana fungu lake la umri. Mimi na umri wa miaka 56 hivi sasa hivi. Miaka, lakini sijachoka kabisa, naona ndo kama nimezaliwa jana na Bi Kijakazi mamangu. Na mtu mzima yoyote vile vile alonishinda mimi mwenye miaka 60 na 70 ndo hajachoka kabisa. Na kadri unavyokaribia kufa ndo unapopenda kuishi. Babangu Mungu amrehemu aliwahi kunipa kisa, visa kama hivyo kukazia mafuhumu. Anasema walisafiri watu wawili, babu na mjukuu wake, safara za zamani zile za majangwani. Wamesafiri wakapita majangwani majangwani huko wakachoka, ikabidi lazima wapate sehemu ya kupumzika. Kutizama kando wakaona kuna banda lipo kama msikiti hivi, lakini halina boma, ni banda tu limesimamishiwa nguzo. Babu akamwambia mjukuu wake, pale twende tukapumzike. Walipofika pale wakaswali, wakala, wakasema tupumzike kidogo tupate ulepe wa usingizi kisha tuendelee safari. Wakati wamejilaza, babangu ananihadithia, wanaanza kupata usingizi, upepo ukavuma pale, ukalitikisa lile bao, lile banda, kiki kiki kama linataka kuanguka. Babu akaamka, yeye ndo wa kwanza, anaambia mjukuu wake, mnasikia? Mjukuu akasema, ah, babu usio na wasiwasi, halianguki, hiyo ni tasbihi. Kwa sababu Mungu anasema katika Qur'ani, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Kila kitu kinamsabihi Mungu, kila kitu kinamsabihi Mungu, lakini nyie hamzijui tu tasbihi zake. Kwa hiyo babu, hiyo gugu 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 ndio tasbihi ya ili banda, usiwe na wasiwasi. Babu akamwambia mjukuu wake, sana najua sana na mimi ndo nilokufundisha haya, lakini wasiwasi wangu linaweza likapiga tasbihi likazidisha khushui likaamua kusujudu na sisi tuko humu. Kwa hiyo babu ndo wa kwanza kutaka kukimbia pale. Yaani kila alivyoambiwa na yeye anatoa hoja. Sawa? Hii ni kuonyesha kwamba kila ukiwa mtu mzima ndio wa kwanza kuogopa nini? Kifo. Wewe angalia watoto wadogo wanavyoendesha hizi bodaboda hivi, mama zao wangewaona zile bodaboda zinavyokwenda wangekataza wote. Hivi mtoto mdogo vile kijana anavyoendesha bodaboda na mtu mzima anaendesha sawa sawa? Mtu mzima anaendesha kwa tahadhari, yani hapa mpaka faya masaa 3 taratibu. Lakini kijana masaa 3 yuko Mwanza kwa bodaboda, kuonyesha nani anaogopa kufa? Mzee. Sawa sawa. Kwa hiyo alama ya kwanza jamani, suratu inkidhai, na ushahidi ni maneno ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema kaannahum yawma yarawnahu kaannahum yawma yarawnahu lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Watu watadhani siku watakapokiona kiyama hawajaishi hapa ulimwenguni isipokuwa masaa 6 tu, ima ya mchana au ya jioni. Ashia masaa 6 ya usiku, dhuha masaa 6 ya mchana. Hata mtu kama ameishi miaka 1000 na kitu kama vile Nuhu alayhi salam. Hii ni kuonyesha umri wetu unakwenda mbio sana. Cha pili katika alama za umri wetu, ma madha ma yaudu, sehemu iliyopita hairudi tena. Kila unachokiona kinakwenda na kurudi. Mimi nimetoka kule bondeni mtaa wa Zani Street Suna, Nimekuja hapa na nitarudi tena kule. Wewe umetoka nyumbani umekuja msikitini, utarudi ulipotoka. Hata hilo feni linazunguka hivi, ukilizima ukifanya hivi linarudi tena. Chochote kinakwenda na kurudi. Sawa? Chochote kinakwenda isipokuwa umri, ma madha ma yaudu. Sehemu iliyokwenda hairudi, hairudi brother. Siku ni Mtume anasema umri wetu ni miaka 60 au 70, Tuchukue miaka 60. Unajua miaka 60 ni siku ngapi? Ni siku 21,600. Siku 21,000, kila mmoja ana siku 21,000 zake na 600. Kila ikiondoka inapungua. Hurudishiwi hata ukimuomba Mungu, hata ukiwa walii, Mwenyezi Mungu akupi. Hata ukimwomba Mungu, bwana wewe mimi naswali sana, walii kweli kweli, niongezee kidogo, kesha kataa kwa ushahidi wa aya iliyotanguliza, walikulli ummatin ajal fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala, na kule katika suratul Aljuma, wa anfiqu mimma razaqnakum min suratul Munafiqun, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaka wa akun minas salihin walan yuakhira Allahu nafsan. Hapa Mungu hatoichelewesha nafsi yoyote, idha jaa ajaluha, ukifika wakati wake. Hata ukimwambia Mungu niongezee kidogo, upewi. Hii ya ngapi? Ya pili. Ya tatu na ya mwisho, annahu anfasu ma yamliku al-insan. Umri au dakika au sekunde ndio katika vitu vya thamani sana katika vitu wanavyovimiliki watu. Tunamiliki kila kitu, lakini hakuna kitu chenye thamani sana zaidi ya umri wetu unaoanzia na sekunde yetu moja. Sawa sawa jamani? Na ndio maana hakuna duka linauza sekunde. Hata kama kuna wafanyabiashara hodari, Washihiri, Wachaga, Wahindi, Wakinga sasa hivi ndio wanaongoza kwa biashara Wakinga, lakini huwezi kuona duka la Mkinga linalouza sekunde au dakika. Kwa sababu ingekuwepo duka hilo, hakuna mtu ange afford kununua japo sekunde moja kutokana na thamani na ughali wake. Alama ngapi hizo? Tatu. Ya kwanza, muda unakwenda sana, sasa hivi tutakufa. Ya pili, sehemu iliyopita katika umri wetu ambayo tushaitumia jana na juzi na huko kurudi nyuma, hairudi tena, tushaila ile. Ya tatu, hakuna kitu cha thamani kuliko. Tunaelewana vizuri? Nafunga muhadhara. Nini cha kufanya? Viko vingi sana, mimi nakuchagulia vichache. Cha kwanza, thamini muda wako. Thamini muda wako, thamini. Yani tafuta wakati kabla hujapata wakati. Utakuja kutafuta wakati, wakati huna wakati. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema igtanim khamsan qabla khams. Katika hayo mambo sita anasema tafuta mambo matano kabla ya mambo matano. La kwanza, patiliza ujana wako kabla ya uzee wako. Patiliza uhai wako kabla ya umauti wako. Kataja vitu hivyo. Kwa hiyo hakikisha unaupatiliza muda wako. Masala ya kusema mimi napoteza wakati, na wengi tunaupoteza wakati ovyo ovyo, ni makosa makubwa, kosa la jinai. Mwenyewe Mwenyezi Mungu hataki upoteze wakati, hataki. Moja katika visa vya mmoja wa wanachuoni wakubwa, aliwahi kukutana njiani na mtu wa kawaida, akamwambia, Shekhe, ningoje kidogo, nina masala nataka nikuulize. Akamwambia, kama unataka nisimame, nisimamishie kwanza sekunde zangu. Nisimame sekunde, nitasimama ili nikujibu. Kama uwezi, niache umri wangu, nimepanga mambo sasa hivi, nitafute kwa wakati wako, usinicheleweshe muda. Sisi tuna kawaida hiyo, ukikutana na mtu, oho, alhamdulillah, nimekuta mguu huu ulikuwa wako, sasa mbona hukuniletea? Unangojea mpaka tukutane huku barabarani ndio uanze kuuliza maswali. Shekhe, sisi tumekaa hapa tulikuwa na mushkil kidogo, kumbe unakuja. Hebu sisimami, hata mimi sisimami, na muda wangu. Hakikisha na muda wangu, usiutumie muda wangu. Panga muda wako, tushare na muda wangu kwa utaratibu. Jambo hili tumewachia wazungu, wana kitu wanaita nini? Appointment. Wakati Uislamu ndio unaagiza mambo ya appointment. Nini? Yani ahadi. Bwana, nina haja kuonana na wewe, nipangie muda. Nakwambia tuonane Jumanne. Usiseme mbali sana. Ndio kwa ratiba nilokuwa nayo mimi hiyo. Hiki cha kwanza.
Sawa sawa. Cha pili, iktinamul faraqi, iktinamul kujaza kila muda uufanyie kazi. Usiache muda umepita hakuna ulichokifanya. Yani tafuta kazi baada ya kazi, yani kazi kazi kazi, yani ukimaliza hiki tafuta kingine ufanye katika mambo ya kheri. Usingojee kwamba nimemaliza sasa, oh, alhamdulillahi rabbil alamin, nishamaliza kazi zangu, unalala. Kosa la jinai. Mwanadamu mwenye kuyasikiliza mawaidha kama haya na ana haja ya kuingia peponi, usingizi unamuiba, hajitayarishi kwenda kulala, hajitayarishi kwenda kwamba sasa jamani nakwenda kulala, dambo iko wapi, neti iko wapi, shuka, ananawa miguu, anakunguta, anapanda juu ya kitanda, analala. Subhanallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si ndio kila kitu? Na ndio al-insania al-kamil, mwanadamu mkamilifu, lakini pia alikuwa halali kwa kukusudia. Hata usingizi wake ulikuwa una majina. Kuna usingizi unaitwa kailula, usingizi ibada huu. Analala sehemu maalum inaitwa na muda maalum unaitwa kailula. Tumeelewana? Ni kidogo baada ya swala ya dhuhuri, lakini usiku wote anaungana na watu wema. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un. Ndio, sio hapo anasema innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum. Kwa nini? Innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-laili ma yahjaun. Hawa walikuwa wanalala kidogo usiku. Usiku mtu analala kidogo. Tatajafa junubuhum anil madaji, mbavu zao zinaepuka matandiko yao. Yaduuna rabbahum, wanamuomba Mwenyezi Mungu usiku. Amka usiku muombe Mungu mambo yako. Amka usiku jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kulala usiku wote haifai. Imam Zamakhshari anasema sahri litankihi alulumi aladhuli min wasli ghaniyatin wa tibi inaqi. Akasema maneno mengi kabisa, mwisho akamaliza aabitu saharana duja wa tabituhu yauma wa tabghi baada dhaka lihaqi. Anasema sahri, kukesha kwangu, litankihi ulumi, kwa ajili ya kupandisha masala ya kielimu, aladhuli, naona raha sana mimi, yani kukaa usiku na twalii, nakaa usiku napanga masala ya kisheria, usiku nasomesha, nasoma Qur'ani. Anasema jambo hilo aladhuli, naona raha zaidi min wasli ghaniyatin, kuliko kumkumbatia mke wangu. Wanaume hao. Na aliulizwa mbona uoi? Kasema mimi kuoa kwangu mimi hamna ladha yote. Ladha yangu mke wangu mimi ni ilmu. Usiku naikumbatia elimu. Leo anasoma kitabu hiki, kesho kitabu kile, usiku kucha. Akasema aabitu saharana duja, usiku nalala macho kwa kutafuta masala ya kielimu na kuangalia Qur'ani inasemaje. Watabituhu nauman, na wewe unalala fofofo. Watabghi baada dhaka lihaqi, kisha baada ya hapo unataka uwe sawa sawa na mimi. Ndio tatizo tulokuwa nalo sasa hivi. Mtu anakwambia kabisa, anamuona huyu mwanachuoni kamzidi, lakini tu kwa sababu ni wa Magomeni mwenziwe, anaanza kumkata jina tu, Walidi we acha yule mwenzangu sana. Katika nini bwana? Inawezekana ikawa mwenzio sana kwa sababu wote mmezaliwa Magomeni, sio mbaya. Lakini ukisema yule mwenzangu sana, sema katika nini ambacho hicho na wewe mko sawa sawa, mwenzako sana tu. Ndio anasema abitu saharana duja, mimi usiku nafungua makaratasi nataka nijue fiqhul Islam inasemaje, tauhidi inasemaje, sira inasemaje, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikoje, nahwu leo kuna masala gani, sarfa na nini, mantiki imezungumzaje, badii kuna kitu gani kipya, miqati, mirathul Islam. Kazi yangu mimi usiku ni hiyo. Wewe umelala umemkumbatia huyo, kukumbatia unamuita majina, baby, mabusu kidogo, Na siku hizi majina yamebadilika, mkeo mtu unamuita my oxygen, maana ukimkosa unakufa. Anasema watabghi baada dhaka lihaqi. Hichi kitu muhimu sana. Cha mwisho kingine kabisa, kila wakati, na hichi sio cha mwisho kabisa, cha mwisho kabla ya moja, kila wakati una kazi zake, ujue hivyo. Likulli amalin ajal, kila muda una jambo lake. Ni sasa hivi unatakiwa ufanye nini, uwe wapi, kama tulivyoanzisha muhadhara wetu kutafuta wakati sahihi. Sio unajikutakuta tu upo katika mambo, hakuna hiyo Sheikh Abdallah. Lazima uwekee taratibu, wanaita wazungu time frame. Sisi sasa hivi hasa wa Afrika na Waislamu ndio zaidi time frame hatuna, tunajikuta tu tuko msibani tunazika, tukitoka hapo hapana, unapanga, lazima upange. Imamu Ali anasema usikum bitaqwallahi wa nadhmi umurikum, na kuhusieni mumche Mungu na kupanga muda wenu na mambo yenu. Uwe na mpango, mpango kazi, utaratibu wa maisha, kwamba saa ngapi mpaka saa ngapi niko wapi, saa ngapi mpaka saa ngapi nafanya nini. Na muhimu katika hayo, hakikisha katika mipango yako nyakati za Mwenyezi Mungu pia unazichunga. Mungu anakutaka saa hizi uwe wapi, kuwa pale. Anakutaka usiwe wapi, hapo usiwe. Sawa. Al-Asma'i, mmoja katika wanachuoni waliopita na mtawala alikuwa mkali sana. Siku moja alitaka kumpiga mikwaju mwanamke mmoja, kama lau asingekuwa na hoja thabiti ya kumjibu. Alimkuta mwanamke amekaa, mkono wa kulia ameshika tasbih tusabihu maulaha, na upande wa kushoto ameshika kijiti anajichawanja, anajipaka wanja. Al-Asma'i rahimahullah alipofika pale akashangaa, wewe mwanamke unamchezea Mungu, tasbihi na wanja nini? Fanya kimoja wacha kingine. Na alichotaka aache pale nini? Kijiti cha wanja, aendelee na kumsabihi Mungu. Lakini mwanamke yule alikuwa anayajua haya ninayoyasema. Alimwambia maneno haya, anasema lillahi minni janibun la udhi'uhu walilbatalati wallahwi minni janibun. Msalini Mtume Muhammad anasema Mwenyezi Mungu ana muda maalumu katika mambo yangu mimi, muda huo si upotezi. Ukifika wakati wa Mungu nafanya kazi za Mungu. Ndio hivyo unaona tasbih. Lakini pia mume wangu ana nafasi yake pia, simpotezei, kwa sababu mume wangu alisafiri na sasa anarudi, sitaki anikute biti majivu, nataka anikute nimejipodoa. Kwa hiyo kuna wanja najitengeneza huku, usipotezi muda na msabihi Mungu. Mambo yote yanakwenda kwa wakati mmoja. Msalie Mtume Muhammad. Mimi na wewe tunafanya jambo baada ya jambo, na akimalizika tunapiga nne. Vipi, nimemaliza mambo yangu? Na ukiwa mtu wa sigara tena unavuta sigara, moshi unatolea juu, kuna kufa. Msalie Mtume Muhammad. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kila jambo lina wakati wake na ujue namna ya kuwakata majambo. La mwisho, taharril awqatul fadila. Taharril, nisikizie vizuri hapa, kupatiliza nyakati bora. Nyakati hazifanani, kuna nyakati bora kuliko wakati mwingine, kama wakati tuliotaja ma baina al-maghribi wal isha, siku yako masaa 24, kuna nyakati hizo ni bora zaidi, Mungu amekupa bonus. Sawa sawa. Taharri al-awqatil al-fadila, kuzingatia nyakati bora, kama wakati wa magharibi usikupite. Na ndio maana wazee wetu zamani, mtu akiingia msikitini magharibi hatoki tena mpaka swali isha. Sawa sawa. Wakati wa alasiri, wengine walikuwa wakiingia alasiri hatoki mpaka swali magharibi, magharibi hatoki mpaka swali isha, kwa sababu Qur'ani inasema hafidhu ala salawati wa salati alwusta, dumuni kuswali na swala ya kati na kati. Swala ya katikati ni nini? Ni swala ya alasiri. Ukiingia msikitini wakati wa alasiri usitoke kwenda bichi, baki pale mpaka magharibi. Magharibi ukiswali baki pale mpaka isha. Labda uwe na jambo muhimu zaidi kushinda hayo katika majukumu yako na kazi na biashara na kila kitu, lakini huna pa kwenda, hizo ni nyakati bora, zipatilize. Sawa sawa. Usiku wa manane, usiku wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumwambia mmoja katika watu wake kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja katika kila siku ndani ya usiku wa manane mpaka wingu wa dunia. Anajua mwenyewe Mungu anashukaje.
Lakini Mtume kasema anafanyaje? Anashuka. Anavyoshuka anajua yeye Mwenyezi Mungu. Akija pale anauliza, nani anayetaka nimpe? Nani aliyokuwa na makosa mengi aniombe msamaha nimsamehe? Nani anayedaiwa nimlipie? Nani anaumwa nimrudishie afya yake? Sisi ndo tunalala hapo mpaka wezi wanatuiba sisi na vyetu. Kipindi kile Mtume anasema fa in istata'ta an takuna mimman yadhkuru Allaha fi tilka sa'ati faqul, ikiwa wewe unaweza kuwa katika wale ambao kwamba wanautumia muda huo kwa kumuomba Mwenyezi Mungu na kumdhukuru, hakikisha kuwa usiache umekupita wakati. Amkeni usiku ya jamaa kutengeneza akhera zenu na dunia zenu. Usiku ndio kila kitu, na ukitaka kujua kama usiku kila kitu, hata mwizi akitoka usiku akiiba anafanikiwa. Bahati mbaya kumkamata. Watu wengi wanaibiwa usiku au mchana, na wezi wa usiku wanakamatwa kwa sababu wana matlaba yao. Katika kuomba Mwenyezi Mungu anampa wa halali na haramu. Akitoka usiku kwenda kuiba yule pia anamuomba Mungu, na kipindi kile Mungu anakubali. Ndio unaibiwa vizuri TV yako, viatu vyako, na wakitaka na wenyewe wanakuiba kidogo, nenda kuacha jangwani, kwa sababu kuna msaada wa dua. Mmenielewa vizuri? Amka usiku, muombe Mungu mambo yako. Na kila siku nasema wala usitafute dua nzuri ya Kiarabu. Kiarabu chenyewe tabu sisi kukipata, lugha gongana. Muamke usiku muombeni Mungu kwa Kiswahili hasa. Mungu nataka hili na hili na hili, ya Rabbi hili mimi sitaki, sitaki hili sifai. Tanguliza istighfar, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha muombe Mwenyezi Mungu mambo yako. Amka uswali angalau rakaa 2 mpaka 4 kila siku, fanya hivyo, alafu uone wewe una mashaka. Wewe utakuwa na nyumba, utakuwa na mke mzuri, utatembea na gari, utafanya kila kitu, kila kitu kwa sababu ya kuutumia usiku. Inaitwa nini? Tahari al-awqat al-fadila. Tumemaliza mwaka 1443. Nani alisimama usiku kumuomba Mwenyezi Mungu? Ukiacha mwezi wa Ramadhani tena Lailatul Qadr. Nani alitumia? Hata kama Ramadhani imetoka, brother, yasikilize maneno yangu na uniamini ninachokwambia. Niamini leo kaanza kufanyia kazi matumizi ya usiku wakati unakwenda. Mungu amekupa usiku na anashuka kila siku mpaka itakaposimama kiyama. Inuka usiku, koga baada ya kufanya jambo lako ule ile vizuri, vaa msuli wako, na kipindi hichi cha baridi piga koti zuri, kisha elekea kibla. Rakaa zako mbili zinakutosha. Kaa chini, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leta istighfari, mwambie Mungu mimi mjinga, nimekosea sana, nilikufanya mambo mengi ya kukuudhi. Kisha mwambie Mungu nataka hiki na hiki na hiki, kile na kile sikitaki. Uone ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haina haja kwenda kwa mganga wala kwa Mwamposa. Kuna watu wanaswali na sisi, lakini anatoka hapa anaenda kwa Mwamposa, anaenda kununua maji. Mmepatikana? Si maji tu haya kama haya ya afya, yasomee wewe mwenyewe kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suratul Fatiha 7 isomee katika glass. Umwamini Mtume? Mtume kasema hayo. Shifa, soma Qur'ani, alhamdu, bismillahir rahmanir rahim. Umeshika glasi wewe mwenyewe. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ziwe 7, kisha puliza. Tulia kidogo, sema bismillahir rahmanir rahim, kunywa. Ukishayameza sema Allahumma salli ala, sema alhamdulillah, kisha msalie Mtume mara moja. Ugonjwa wowote unaondoka. Muhimu ikhlasi yako tu. Sawa sawa. Haina haja kwenda kwa Mwamposa. Mwamposa yeye tahari al-awqati al-fadila. Baada ya usiku wa manane, wakati wa alfajiri, hicho ndo kimbembe sasa. Watu wengi ya mswali swala ya alfajiri wengi. Hiyo sasa ndo sindano. Tunaswali lakini swala 4. Muislamu anatakiwa swali swala 5: alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha. Ngapi? Hapa watu wengi wanaswali sana, lakini alfajiri nothing. Na ukitaka kulihakikisha hilo, huu si usiku baada ya swala isha tutakayoswali tunaingia katika alfajiri. Njoo alfajiri hapa uone kazi yake. Utamkuta imamu na maamuma, na wengi utakaowakuta hapo basi ni wale ambao wamewahi kuamka asubuhi ili wawahi kazini, sokoni Kariakoo kununua michicha. Sio katoka nyumbani kwa ajili ya kuswali hasa.
Na acha kitanda changu alfajiri nikaswali. Habari ya kazi kitu kingine. Lakini anatoka atakuja msikitini ataswali jamaa, lakini ili yawe rahisi pale apige kombe cha kahawa, baada hapo huyo Kariakoo akawa vitunguu vyake mwenyewe. Au msafiri, gari inaondoka saa 12 alfajiri, ndo atapitia na msikitini kidogo, atadilizia kisha ataondoka. Au anaenda Muhimbili, mgonjwa kalazwa, ndo atapitia msikitini kidogo aende kule. Lakini ikiwa yote hayo hana, kitanda na yeye na kitanda. Someni inshallah. Unajua mawaidha yapo kama spiriti. Mawaidha yapo kama spiriti jamani, ni maji baridi. Tena wakati wa joto unaweza kukoga. Joto kali, nunua spiriti ya kutosha, dumu moja, kajimwagie. Hakuna maji matamu ya kuoga kama nini? Spiriti. Lakini ole wako wewe na mchubuko. Ndio kama sasa hivi nimetoa huko, sasa michubuko imefika. Tuna swali alfajiri. Swala ya alfajiri tunaswali. Ni hatari kutoswali swala alfajiri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na huruma yake na mapenzi yake kutupenda sisi, mpaka anakufa neno lake la mwisho akilisema nini? Ummati, ummati, ummati. Mungu nakuja huko, lakini umma wangu. Ana huruma na sisi, lakini kwa ajili ya swala alfajiri aliandaa kikosi kazi cha ajili ya kukusanya kuni za kutosha kupita katika kila nyumba ambayo ndani yake kuna watu wasioswali alfajiri, aichome kwa mkono wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soma kitabu kama Bulughul Marami utakuta hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye huruma na sisi, lakini ilimshinda huruma yake kwa watu wasioswali alfajiri. Jamani, tunaelewana? Mwaka jana tumemaliza 1443. Umeswali alfajiri ngapi? Zimo alfajiri mwaka huu katika mihadhara yetu hii ya mwaka mpya, hakikisha unakuja na mambo mengine, acha mazoea. Mwaka unaitwa Hamul Hijiria, mwaka wa nini? Wa kuhama. Basi sio kuhama kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, ni kuziama tabia. Tabia ya kutoswali alfajiri ihame kama katika mwaka wa hijiria ulivyohama. Sasa hivi brother, swali alfajiri zako zote. Tumeelewana vizuri? Mbona hapo hatuelewani uelewani hapo? Alfajiri, haya ndio mawaidha. Mwenyezi Mungu anasema akimi salata liduluki shamsi ila ghasaki laili wa qur'ana alfajiri inna qur'ana alfajiri kana mashhuda. Au amsome aya hiyo. Akimi salata liduluki shams. Qur'ani inasema hivi, simamisha swala kwa kugeuka jua, ila ghasaki laili, mpaka usiku, ndio magharibi na nini hiyo na isha, wa qur'ana alfajiri, na Qur'ani ya alfajiri ndio swala ya alfajiri. Njoo alfajiri, simama hapa nyuma ya imamu, na imamu tafadhali alfajiri usisome sura fupi fupi, inna atainaka alkauthar fasalli lirabbika wanhar inna shaniaka wal abtar, ndio alfajiri hainogi. Ila alfajiri inoge, tandika sura kidogo kama vile bismillahir rahmanir rahim idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidhatur rafi'a idha ruja, kwa sababu Mungu amesema wa Qur'anal fajr. Isome Qur'ani ndefu kidogo. Mimi misikiti inayoingia swala alfajiri, mtu anapiga qul huwallahu ahad, naudhika. Kwani huyu ajua Qur'an alfajiri, inna Qur'an alfajiri kana mashhuda. Wa Qur'an alfajiri, na Qur'ani ya alfajiri hapa, inna Qur'an alfajiri kana mashhuda, kwa sababu Qur'ani ya alfajiri inashuhudiwa. Unamjua anayeshuhudia nani? Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aturekebishe. Sawa, na usikubali muda ukakupita hivi hivi. Maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yani kuwa pupa ya kutafuta muda wako, cha mwisho kabisa hicho. Mtume anasema idha qamatil qiyama wa fi yadi ahadikum fasila fa in istata'a an yaghrisaha qabla an taquma falyaghrisha, hadithun sahihun. Sasa Mtume anasema idha qamatil qiyama, kitakaposimama kiyama na ikawa kuna bakti, mimi na wewe tupo ndani ya kiyama. Mungu ametupa umri mrefu mpaka kiyama kinasimama, kimetukuta tuko hai. Wa fi yadi ahadikum fasila, na ilhali mmoja wetu mkononi ameshika nini? Mbegu, yuko shamba anataka.